Welcome to Vision Africa TV, where faith, truth and African stories come alive.
Mwanga wa ndoto zetu.
Subscribe and be part of the vision.
Hujambo na karibu sana mpenzi mtazamaji wa Vision Africa TV. Karibu kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha michezo, mahali ambapo tunakuletea habari, uchambuzi na tetesi motomoto za soka kutoka ndani na nje ya Tanzania. Kabla hatujaendelea, kama bado hujajiunga na familia kubwa ya Vision Africa TV, na kusiuchukue sekunde chache tu kubonyeza subscribe button na uweze uwashe kengele ya taarifa ya notification bell ili usikose update yoyote muhimu ya kimichezo. Asante sana na tuanze sasa. Simba Sports Club mbioni kufanya maboresho makubwa ya kikosi chake. Klabu ya Simba Sports Club maarufu kama Wekundu wa Msimbazi ipo mbioni kufanya maboresho makubwa ya kikosi chake chini ya kocha mpya Steve Barker. Taarifa zinaeleza kuwa kocha Barker tayari amewasilisha ripoti nzito kwa mabosi wa Simba akisisitiza kuwa wachezaji wasiopungua 6 wanahitajika kusajiliwa haraka ili timu iweze kuendana na malengo makubwa ya ndani na ya kimataifa. Hatua hii inaweza ikawa haijawafurahisha wachezaji wengi, kwani inaashiria hatua hii kwa hakika haiwezi kuwafurahisha wachezaji wengi, kwani inaashiria wazi kuwa panga kubwa litatembea ndani ya kikosi cha sasa cha Wekundu wa Msimbazi. Tatizo la golikipa. Miongoni mwa maeneo yanayohitaji kuimarishwa kwa haraka ni nafasi ya golikipa. Pinipini Kamara bado anaendelea kuguza majeraha licha ya kuonyesha dalili za kurejea, lakini bado hajapona kikamilifu. Lakini pia golikipa namba 2 Yakub Suleiman naye bado ni majeruhi. Hali hii inaifanya Simba kutokuwa na chaguo lingine zaidi ya kusajili golikipa mpya haraka iwezekanavyo. Na majina yanayotajwa kutua Simba Sports Club katika dirisha lidogo ni pamoja na Samba O'Neil, miaka 25. Samba ni beki wa kati na nahodha wa Asante Kotoko, ni bingwa wa kupiga vichwa, mkali wa kukaba na mwenye uzoefu mkubwa sana kwenye safu ya ulinzi. Simba inalenga kuimarisha safu yake ya ulinzi kuelekea mapambano ya CAF Champions League na Ligi Kuu Tanzania Bara, huko O'Neil akitajwa kama mbadala sahihi endapo Chamou Karaboue ataondoka. Lakini namba 2 ni Hadim Diao, beki wa zamani wa Al Hilal. Simba imeanza mazungumzo ya kumsajili katika dirisha dogo la usajili Januari 20 na 26. Diao amewahi kuichezea Horoya, lakini pia amechezea Al Hilal na kwa sasa ni mchezaji huru. Amevutiwa pia na ofa kutoka USM Alger pamoja na JS Kabylie ya Algeria. Kwa yeye anachoangalia ni kwamba timu ambayo itaweka mezani dau nono basi itakuwa na nafasi kubwa ya kupata saini yake. Lakini pia mchezaji namba 3 ni Dramane Kamagate, miaka 20, huyu mshambuliaji wakati kutoka klabu ya San Pedro ya Ivory Coast. Ni mchezaji mwenye spidi hatari mbele ya lango. Pia msimu uliopita aliibuka kinara wa ufungaji kwenye Ligue 1 ya Ivory Coast kwa mabao 11, na katika mechi 5 za mwisho za msimu huu tayari ameweza kufunga magoli 5. Jamani wa moto. Lakini pia mchezaji namba 4 ni Idris Diomande, miaka 27. Ni kiungo wa kimataifa wa Ivory Coast, lakini anakipiga katika Singida Black Stars. Simba Sports Club ipo kwenye mazungumzo na Singida kwa ajili ya kumsajili Diomande ambaye alijiunga na Singida Black Stars akitokea Zoman FC dirisha kubwa lililopita. Na tukiendelea pia na mchezaji mwingine ni namba 5 ni Chikumbuso Salima aka Chiku. Ni mshambuliaji kutoka Nyasa Big Bullet ya Malawi, mwenye umri chini ya miaka 25 huyu. Chiku ni top scorer wa sasa wa ligi kuu Malawi akiwa na mabao 15 katika michezo 28 na akiwa na assist za kutosha. Taarifa zinaeleza kuwa pia TP Mazembe wanawania saini yake. Sasa hali inayoongeza kuwa na ushindani mkubwa sana kwa wana Lunyas TP Mazembe.
Lakini mchezaji namba 6 ni Clatous Chota Chama, miaka 34, huyu kiungo mshambuliaji wa Singida Black Stars. Simba Sports Club imeingia kwenye mazungumzo ya kina na mchezaji huyo ambapo kinachosubiriwa kwa sasa ni makubaliano ya masharti binafsi kabla ya kusaini mkataba na kutambulishwa rasmi. Hizi ndizo tetesi za moto kutoka Msimbazi. Je, unaonaje majina haya? Ni mchezaji gani ungependa kumuona akiwa amevaa jezi ya wekundu wa Msimbazi? Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Vision Africa TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante sana.
Mwanga wa ndoto zetu,